Na Fadhili Mtavangu, Jenafa TV. Mtazamaji, leo tukashuhudie ulipofikia ujenzi wa reli ya kisasa kwa ajili ya treni za umeme Tanzania, yani SGR. Tunaanzia hapa hapa Dar es Salaam katika kituo cha Dar es Salaam Passenger Station kama ambavyo unaweza kukiona. Hiki kiko hapo, reli ziko juu kwenye daraja hapo ambapo treni zitakuwa zinaishia juu kwenye daraja, hazijawahi gusa chini. Abiria watakuwa wakitoka katika jengo wanapita wanaingia kwenye treni. Wakishaingia kwenye treni basi wanafanya safari kuelekea mikoa mbalimbali. Na hapa sasa tutakuwa tukiendelea kutizama juu mpaka Morogoro. Tutashuhudia sehemu zote ujenzi umefikia wapi. Unapoambiwa ni zaidi ya asilimia 98, basi uelewe kwamba asilimia 2 tu ndio imebaki. Daraja kama ambavyo tunaweza kuliona, daraja limekamilika kwa asilimia kubwa. Hebu tizama kwa macho yako. Tizama mwenyewe kwa macho yako, unaweza kuona kwamba sehemu kubwa mradi huu umekamilika kabisa. Hapo maeneo ya gerezani unaweza kuona daraja limekamilika kabisa kama ambavyo unaweza kuliona. Hilo hapo daraja ambalo litafanya treni za umeme ziwe zikipita juu kwa juu bila kugusa chini. Litahakikisha treni za umeme hazisababishi foleni wala disturbances kwa magari au vyombo vya usafiri vingine vinavyotumia ardhi. Tizama mwenyewe ujenzi wa daraja unavyoenda kwa kasi. Katika eneo lote la mjini, treni za umeme zitakuwa zikipita juu tu, hazijawahi gusa chini. Eneo lote la mjini, tizama mwenyewe kwa macho yako. Lakini unaambiwa ni mpaka nje kidogo ya mji ndiko ambako unaenda kukutana sasa na treni ikianza kugusa ardhi ya kawaida chini yani. Hapo sasa ndipo utakapokuta inagusa chini, lakini ni maeneo ambayo hata msongamano wa vyombo vya usafiri ni mdogo, idadi ya watu na makazi pia ni ndogo. Kwa hivyo riski ya ajali pia ni ndogo. Tizama mambo yalivyo. Na hapa ni eneo la kituo cha abiria cha Pugu, Pugu Passenger Station, kituo ambacho kinaweza kuwa busy zaidi kuliko vituo vyote, kuliko hata kile cha Dar es Salaam. Hiki kitashughulika na treni za mizigo na treni za abiria zote. Ndio maana utakuta kina karakana nyingi sana hapo. Kumbuka treni za mizigo hazitaenda kwenye kile kituo cha Dar es Salaam Passenger Station kilichopo pale Kamata chenye muonekano wa madini ya Tanzanite. Zenyewe zitaishia hapa. Hebu tizama, baada ya hapo unakutana na kituo cha Soga, Soga Passenger Station. Unaambiwa kituo cha Soga ni hicho hapo, vituo vya udufishaji wa nguvu za umeme ni hivyo, madaraja yote yamekamilika. Waya za umeme zimekamilika, fiber cable zimekamilika, minara ya mawasiliano yani minara ya network iko yote na mitandao yote na imekamilika bila shida. Kwa hivyo utaendelea kuangalia mpaka mwisho mtazamaji, utashuhudia kuanzia hapo kila kitu kimekamilika na hakuna sehemu ambayo ni bado. Ila tu wakati umeangalia ukifika mwisho, basi kumbuka kugonga like, kusubscribe, kushare na wengine wafahamu kinachoendelea, lakini zaidi pia kutuachia maoni, unasemaje kuhusu ishu hii au kuhusu mradi huu wa SGR Tanzania. Lakini pia toa pongezi kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Bwana John Joseph Pombe Magufuli. Hata kama wengine wanamuongelea vinginevyo, mwamini Mungu, muombee mema, twende pamoja.